Yetu. Naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha Mheshimiwa Seif Sharif Hamad kusema machache kwa niaba ya wagombea wenziwe wengine. Asante sana. Hata kuna naye kuna wetu sisi.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi, Waheshimiwa Makamishna, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar mteule, waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa, waheshimiwa waangalizi wa uchaguzi, waheshimiwa waalikwa wenzangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza sina budi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tukaweza kufanya uchaguzi katika nchi yetu kwa salama usalimini. Kwa mara ya kwanza tumeshuhudia uchaguzi wa amani uliokwenda bila ya vitisho na wagombea kama tulivyoahidi mwanzo, tukasema tutafanya kampeni za kiungwana na za kistaarabu. Naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya wagombea wenzangu kumpongeza kwa dhati kabisa Dr. Ali Mohamed Shein kwa kupata ridhaa ya Wazanzibari atuongoze kwa miaka mitano inayokuja. Na hakika kabisa kwamba Dr. Ali Mohamed Shein ana uwezo, ana uzoefu na ana mahaba ya nchi yake na wananchi wenzake. Kwa sababu hiyo, na hakika atatoa uongozi wa busara, wa hekima na kuunganisha nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, matokeo ya uchaguzi huu yanathibitisha maamuzi yaliyofanywa na Wazanzibari tarehe 31 Julai kwamba ni maamuzi sahihi. Wananchi wa Zanzibar tarehe hiyo waliamua kuanzia sasa tuwe na serikali shirikishi au serikali ya umoja wa kitaifa, kwa kutambua kwamba hakuna chama ambacho peke yake kinaweza kikaiongoza nchi yetu kwa mafanikio. Kwa hivyo tunaingia katika enzi mpya ya serikali ya umoja wa kitaifa, na jukumu la kuiongoza serikali hiyo kwa mara ya kwanza tumemtwika Dr. Ali Mohamed Shein. Naomba niseme machache, Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kumpongeza kwa dhati Dr. Shein. La kwanza nishukuru Tume ya Uchaguzi kwa kuweza kutuandalia uchaguzi, na ni uchaguzi ambao kwa kiwango kikubwa ulikuwa ni afadhali kuliko chaguzi nyingine zilizopita. Tunawapongezeni kwa hilo Tume ya Uchaguzi. Lakini papo hapo niseme kwamba Kulikuweko na dosari ambazo zinahitaji kurekebishwa, na mimi na hakika mwenyekiti na makamishna wanafanya kazi zao vizuri, mkurugenzi anafanya kazi vizuri, lakini kuna maafisa ambao ndio wanaleta dosari. Hatuna budi, na namuomba sana rais mteule atapokuwa anafanya kazi zake, suala la kuwa na tume ambayo inaaminika ni muhimu, kwa sababu kama hatukuwa waangalifu tunaiweza kuifikisha nchi yetu pabaya. Na tume ina jukumu kubwa, kwa sababu wananchi ni lazima wawe na imani na tume. Kama wananchi watakosa imani na tume, itakuwa wana mashaka na kazi yoyote itakayofanywa na tume. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba mwenyekiti, muangalie sana maofisa wenu, maana haiwezekani tume inatangaza kwamba kwa mfano watu warejeshe wale ambao hawakuwahi kuchukua shahada zao za kupigia kura zipelekwe makao makuu ya tume. Baada ya kipindi shahada hizo zinazagaa mitaani, wananchi watakuwa na mashaka. Haiwezekani uwe na afisa wa uchaguzi ambaye kwa kweli kazi yake ni kufanya kazi kwa mujibu wa sheria na kutenda haki, lakini afisa huyo huyo anaziharibu karatasi za kura. Haiwezekani kuwa na afisa ambaye anamtoa kituoni wakala wa mgombea kwa sababu tu kahoji huyu siye mwenyewe mwenye shahada hii. Haiwezekani kabisa. Kwa hivyo naomba sana, kasoro hizi ndizo zinazopelekea wananchi wakapungukiwa na amani na imani na tume. Tuzirekebishe kwa maslaha ya nchi yetu. La pili, ni muombe rais mteule na wenzake wanaomzunguka. Tumemaliza uchaguzi kwa salama usalimini. Mimi naamini katangazwa kwa rais wa Zanzibar, lakini ukweli hakuna mshindi, hakuna mshindwa. Walioshinda ni Wazanzibari wote. Kwa hivyo nimuombe Mheshimiwa Rais mteule ajaribu kuzungumza na wafuasi wake ili baada ya hatua hii pasiwepo na kubezana. Inaweza ikachafua hali ya hewa kabisa. Na sisi nadhani madhumuni yetu ni kuwaunganisha Wazanzibari tuwe kitu kimoja. Waache tofauti zao, tuwaunganishe tuweze kusonga mbele. Baada ya hayo machache, nimpongeze tena Dr. Ali Mohamed Shein, nimtakie mafanikio makubwa katika kuiongoza nchi yetu. Mwenyezi Mungu atamsaidia inshallah. Asante.
Amin, amin. Kila mtu anataka kuona watu wanapeana mikono.
Wanajuana kwa kulemba,
Umeshinda bwana.
Karibishe Shein kabla hajaanza kunani.
Ndugu wananchi, tunaomba oda kidogo, hatujamaliza. Tuna jambo jingine vile vile hatujamaliza. Tunamshukuru Maalim Seif kwa hotuba yake safi kabisa yenye matumaini mapya ya Zanzibar iliyo moja. Naomba kwa heshima na taadhima tuchukue nafasi hii kumkaribisha Rais mteule Dr. Ali Mohamed Shein na yeye aseme machache.
Hapana, tumeshinda bwana, sie tulioshinda sie hapo hapo, tulioshinda sie hapo, hata tulioshinda sie
Tumemaliza kazi. Sana. Mzee Mkopani anauliza Yusuf Sharif anaambia kawa saint.
tulioshinda. Tangu lini? Mle kwa sasa tangu lini?
Anasema kawa saint.
Kabandia sana bwana. Kisha mwisho wa shughuli zetu.
Mheshimiwa
Ndio mwisho. Kisha maliza huyu tunakumaliza.
Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar,